Sawa, atoe huduma, amcheki, ila mwambie dogo anaumwa. Baadaye bwana, mimi naona watu hawa hapa huo uzinifu. Mimi sijai kumtambulisha Maila babako ni nani, ila wanajua nani. Kilichoniuma hakunisalimia, kuongea, ila hata taarifa mtoto anaendeleaje, ana nini, hakuniuliza mimi, alimfuata nesi. Eti anamfanya Maila kama ana miaka 2. Eti anamfuta machozi mbele, anamfuta. Subiri kwanza. Alafu kuna ile baba akija hospitali hata kama una hela, jamani, mimi changu 20,000, ila ana ile kumkisikisi.
Etimo. Kwa utakuwa unakuja kila akiumwa. Kwa hiyo na hata akiendelea kuumwa hiyo uso. Wewe baba mtoto.
Hii hapa ni By the Way, siku nyingine tena nzuri tumekutana kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu. Kama kawaida utakuwa na mimi Justa Julius kwenye zile segment zetu tatu za moto leo hii. Nitakuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto. Tutakuwa na Yasinta. Yasinta, karibu.
Asante.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umejiandaa?
Niko vizuri, sina shida kabisa yani.
Uko vizuri? Basi sawa, sisi hapa leo hii tuna kama kawaida yetu tunakuja kuongea vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu vinavyoendelea kuzunguka, tunaviweka wazi hapa, kila mmoja na mawazo yake. Unafahamu hapa inavyokuja kwenye hii vitu, kila mmoja na kile ambacho anakiamini. Kwa tutaangalia hapa ni kipi ambacho tunaweza kufikia kwenye conclusion kwenye mada za moto ambazo tumekuandalia leo hii. Na kwenye hizo mada za moto za leo PMBet tuko nao, ambapo wanakuambia kupitia promotion yake ya Super Royal Sport unaweza kujinyakulia gari kila baada ya wiki 5, na sio gari tu, ni Toyota IST mpya unaweza kuipata kupitia promotion ya Super Royal Sport. Nenda kabashiri, nenda katengeneza mikeka yako kupitia PMBet, alafu mwisho wa siku utakuja hapa hapa kuniambia ni nini ambacho utanufaika nacho kupitia promotion ya Super Royal Sport. Segment ya kwanza inayoenda leo hii, kuna wiki hii hapa, weekend hii kuna matukio ambayo yamekuwa yanatokea kwenye peji za mitandao ya kijamii. Ni tukio linamhusisha star wa Bongo Flava GIGY Money ambaye tunamfahamu. GIGY Money anakuwa na mambo mengi sana. Actually katika mastaa ambao mimi waga imetokea tu kuwakubali, GIGY Money na yeye ni moja kati ya mastaa hao. Sasa kuna vitu ambavyo huwa anavifanya, kuna muda vinakuwa vinafurahisha. Kupitia kipindi chake cha reality show ile ambayo inarushwa kupitia Zamaradi TV, GIGY Money ameonekana ya kwamba akimlaumu baba mtoto wake Mo J alipoenda kumuona binti yake. GIGY Money alimpigia simu Mo J kumfahamisha ya kwamba Maira anaumwa. Sasa Mo J akaenda pale hospitali. Ameenda hospitali kumuona. Kwa maelezo GIGY Money hajatoa hata shilingi 10. Alivyoenda kumuona pale kafika tu ni mabusu yamekuwa mengi sana ile mwenyewe anavyoelezea. Okay. Mabusu yamekuwa mengi lakini pesa haijatoka. Alafu kuna video nyingine pia ambayo ilionekana GIGY Money analalamika kwamba nyumbani kwake anapoishi yeye na mwanae umeme umeisha. Sasa akichungulia, si unajua bongo kawaida yetu, umeme katika kwako lazima utokedishane kwanza, kwangu au kote.
Umekatika.
Kwa alivyotoka nje anaona kwa wengine umeme upo, ina maana kwake umeisha. Ndo akaanza kulalamika sasa hapo pia kwamba bwana, mimi na Maira wote hatuna baba. Mimi sina baba, wewe pia una baba. Kwa sababu gani? Babako hajatoa pesa ya nini? Ya umeme.
Sawa, atoe huduma, amcheki, ila mwambie dogo anaumwa. Baadaye bwana, mimi naona watu hawa hapa huo uzinifu. Mimi sijai kumtambulisha Maila babako ni nani, ila wanajua nani. Kilichoniuma hakunisalimia, kuongea, ila hata taarifa mtoto anaendeleaje, ana nini, hakuniuliza mimi, alimfuata nesi. Eti anamfanya Maila kama ana miaka 2. Eti anamfuta machozi mbele, anamfuta.
Subiri kwanza. Alafu kuna ile baba akija hospitali hata kama una hela, jamani mimi changu 20,000. Ila ana ile kumkisikisi.
Etimo. Kwa utakuwa unakuja kila akiumwa. Kwa hiyo na hata akiendelea kuumwa iwahusu au? Wewe baba mtoto.
Kitu ambacho kimenifanya mimi nitake tuizungumzie hili. Pale ambapo inatokea wazazi wanaachana, maybe walikuwa kwenye ndoa au hawakuwa kwenye ndoa lakini wakafanikiwa kupata mtoto. Pale ambapo hawa wawili kila mtu ameenda njia yake, huyu kaenda kushoto, mwingine kaenda kulia, lakini kuna mtoto pale katikati ambao anawakutanisha. Hawa wawili wanatakiwa waishi maisha ya namna gani?
Kwanza inabidi uvumilivu uwepo, na hata hichi ambacho Gigi alikuwa anakifanya yeah, ni kitu muhimu sana.
Uvumilivu kwa watu wote wawili.
Na unajua kwa mfano kwenye hii mitandao pia, si ndio, ya kijamii, vitu huwa vinaishi. Kwa hiyo mtoto anakuwa pia anakutana na hivi vitu, na mwisho wa siku ni kwamba haumfundishi pia kuwa na kitu kizuri, si ndio? Kwa sababu atakuwa anaamini kwamba baba hakuwa upande wangu. Of course ni moja kati ya vitu vizuri, kwa sababu mchango wa mtu sio mpaka atoe pesa, yaani hata ushiriki wake tu kwamba kuna tukio akawa ni sehemu ya kufika kwa uharaka pia, nayo ni moja kati ya support, kaonyesha kujali kwamba hata kama hajatoa shilingi 100 lakini ile tu kufika, ametenga muda wake, pia unapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kuheshimu. Kuna kesi nyingi za wazazi ambazo wameachana, alafu upande wa mzazi mmoja kwa kuna mtoto, si ndio? Na mwisho wa siku anapopewa taarifa yule mzazi mwingine, pia imekuwa ni changamoto, hafiki kwenye sehemu ya tukio, lakini hachangii chochote. Kwa naamini alichokifanya Mojay, of course inawezekana ndo hali yake jinsi ilivyo sasa hivi, hana kitu. Sidhani kama yeye mwenyewe alikuwa anafurahia kwenda mikono mitupu kwenda kumtizama binti yake pale akiwa kitandani. Faraja pekee ni kwenda na kuanza kucheka na mtoto, unamkiss, kuhakikisha kuona kwamba
Kumbusubusu. Mabusu ambayo Gigi hajaelewa kabisa.
niko pamoja na nani na mwanangu. Na hata mtoto naye anakuwa anaona kweli nilikuwa naumwa, lakini baba amekuja kufanyaje, kuja kunifariji. Sasa kile kitendo mtoto yeye ndo anakuwa ajui kwamba baba kaacha shilingi ngapi, hiyo inabaki kuwa siri ya kati ya baba na nani na mama. Lakini kwa yeye kitendo tu cha kufika, mi kwangu mimi naona ni moja kati ya support, kwa sababu watu wengi huwa wanalalamika hakuna ushirikiano ambao wanaopata kutoka kwa wazazi wenzao.
Sinta, ni sahihi alichosema Juma?
Mi nadhani ni muunge mkono kwanza kwa hoja yake ya mwanzo kwamba uvumilivu, ila kuna muda wa kikomo cha uvumilivu. Kuna ile mtu unavumilia sana, mwisho wa siku sasa unachoka, ndo unajikuta unasema sasa maneno ambayo hukuyatarajia, ambayo mtoto yeye hayajui, hajui ugomvi wenu, hajui chochote. Mi nilikuwa nadhani pale inavyotokea wazazi wanaachana, mtoto asiwe sababu ya wao kufanya kutupiana maneno ambayo sio mazuri mpaka mtoto mwisho wa siku anajua. Mi nadhani kuna misingi ambayo inatakiwa iwekwe. Kama ukiona mzazi mwenzio hatoi matumizi au hafanyi kitu kwa ajili ya mtoto wake, nadhani kuna vyombo vya sheria ambavyo vinawasimamia watoto ambavyo unaweza pia ukaenda ukasaidiwa. Kama yule baba anafanya kazi, basi mshahara wake utakatwa, au kama kuna chochote hivyo mtakubaliana pale, kama apeleke la ustawi wa jamii au afanye nini. Lakini sasa siku hizi imekuwa ndivyo sivyo. Inapotokea pale mmeachana, aidha baba akapata mwanamke mwingine na wewe labda umepata mwanamume mwingine au hujapata kabisa mwanamume mwingine, yule kapata mwanamke mwingine kule, basi yule anamshika sasa tena yule mwanamume. Kwa hata kukumbuka mtoto
Huyo mwanamke mwingine sasa wa kule, okay.
wa kule sasa mwingine ambaye hajazaa naye. Sasa unakuta anamshika hadi anakuwa anasahau sasa matumizi yake, sasa kwamba nina mtoto sehemu nahitaji kumhudumia. Kwa hiyo unakuta baba sasa anasahau. Kwa hiyo unakuta tena mwenyewe huku huyu mama sasa, mama mtoto, unaweza kukuta pia naye hana mtu kabisa wa kumsaidia. Ndio unakuta sasa anakuja kwa hasira. Unakuta ndio hivyo wanagombana wanani. Muda mwingine tunaona wamama wanawatolea watoto maneno ambayo sio mazuri, ambapo ni mtoto wake, yani kwa sababu tu ya hasira ya baba
Mzazi
Ya baba
mtoto tu.
mwenzake.
mtoto.
Kwa hiyo mimi naona wazazi inapotokea labda tumeachana, tuweke misingi, tukae tukubaliane, kwa sababu mimi sidhani kama kuachana ni kitu kibaya, kwa sababu ukiachana na mtu hujaumbiwa yeye, inamaanisha kuna wakwako yupo atakuja. Hiyo tu ilitokea ni njia mojawapo unapitishwa kwamba yaani unapitishwa kwenye njia mojawapo.
Sometimes ni kama unapimwa imani inatokea, ingawa mwenyewe unakuwa haujapenda. Ila inapotokea umeachana na mtu, basi hujaombiwa wewe, wakoko anakuja. Umeona hata kwenye maandiko tunaambiwa utapewa kufanana naye. Kumbe sababu huyo haufanani naye, ndio maana yes, ndio maana mmekuta mmeachana.
Uliforce.
Sasa inapotokea mmeachana, mimi sidhani kama watoto inabidi yani wawe chanzo sasa tu. Muda mwingine tunawatesa watoto kwa sababu tu ya baba.
Vipi kama kwenye situation kama hii ambayo Mojay ameenda kumuona mwanae lakini hajaacha pesa? Kumbuka mtoto yuko hospitali pale, bill bado itahitajika dawa, itahitajika chakula, mtoto ale nini akiwa anaumwa. Maana vyakula ambavyo tunakula kwenye maisha ya kawaida na mtu anavyoumwa ni tofauti.
Sasa hapo kuna mawili, inategemea. Huenda hana kweli hela lakini kaonyesha uwepo wake. Huenda hana kweli pesa. La pili, huenda anayo ila anataka tu kumkomoa mzazi mwenzie, kumuonyesha kwamba bila mimi huyo mtoto hawezi kwenda.
Kunyooshana sasa.
Umeone? Au yeye naye pia ana familia yake nyingine, you never know, maybe pia kule pia kabanwa, majukumu yamembana, yani amemzidia, hawezi kulelea familia zote mbili.
Majukumu yamembana.
Hivyo inawezekana pia.
Kwa hiyo kwenye situation kama hii mwanamke anapokutana nayo, reaction ya mwanamke nini hasa inatakiwa iwe? Yaani kwamba ushukuru tu kwa sababu yeye amekuja pale kukuona, au bado utakuwa una haki ya kudai kile ambacho anatakiwa akitoe kwa mtoto wake?
Mi nadhani ashukuru kwa sababu kuna wazazi hawajawahi kuona watoto wao toka wamezaliwa. Hajawahi, yani at least huyo ameenda, ameonyesha upendo. Mwanangu anaumwa, ngoja niende, sina chochote, lakini ngoja niende hivyo hivyo. Yani ashukuru mzazi amekuja, yani ameonyesha upendo kwamba sina kitu. Sisemi kama alikuwa hana kitu, ila huenda hakuwa na kitu ndio maana hakuweza kuacha. Kwa ashukuru kwa sababu amekuja pale. Lakini huwezi kujua hapo nyuma ya kamera nini kiliendelea. Huwezi kujua.
Na unajua kuna kitu kimoja, bahati mbaya tumesikiliza sana upande mmoja, hatujapata kupata detail kwa upande wa kiumeni, upande wa pili.
Okay. Wa pili.
Na hii sio mara ya kwanza, unajua. Mara ya kwanza nadhani Mojay kuna muda ilifika na sasa akawa analalamika kwamba imefika hatua hata Gigi hataki Mojay aende akamuone mpaka polisi.
Washaitiana wa polisi. Nakumbuka kuna vaga moja ilitokea, Mojay alitoka nyumbani akachukua gari kabisa akaenda nyumbani kwa Gigi kwa ajili ya kumkamata.
Yeah, umeona. Ili tu amuone mtoto, si ndio? Kwa hiyo inawezekana
No, Gigi kipindi kile alikuwa anamrushia maneno.
ya walikuwa wamezinguana sana.
Mojay sijui alikuwa ameoa.
Yeah. Kwa hiyo ile pia hawajaanza leo. Yaani vita yao ni ya muda mrefu. Inawezekana pia wale kwenye kuachana kila mmoja alikuwa na hasira. Ila sasa
Au waliachana wanapendana bado.
baada sasa kutulia kila mmoja anamtamani mwenzake.
Mwenzie
Naona Gigi anampenda sana baba watoto mwenzake. Unajua hakuna kitu ambacho wanawake wanaumia kwenye dunia sasa hivi kuona anakuwa na mtoto.
Tusemee sasa na tuko hapa hapa.
Ngoja Justa. Yaani hakuna kitu ambacho wanawake hawakipendi kama kila mtoto kuwa na baba yake. Yaani hata kama huna pesa lakini atajitahidi sana. Kwa sababu gani? Ukiwa na watoto ambao watatu na kila mmoja na baba yake, hawa lazima uende ukawatengenezee matabaka. Wazazi lazima wanapishana vipato. Unakuta mzazi mwingine atajali, mwingine anakuwa ajali. Kwa hiyo unakuta mama anakuwa anaumia kwamba kwenye hawa wawili hawa wana support kutoka kwa baba zao, lakini kuna huyu mmoja support haipati. Kwa hiyo mama anakuwa anaumia. Tayari hapo ushatengeneza matabaka. Na inawezekana kwenye hawa wazazi wawili kusiwe na mmoja mwenye roho ya utu. Ya akawa kwa mfano kama akileta fungu analeta kwa ajili ya mwanae tu peke yake, umeelewa?
Ya mwanae peke yake.
Huyu naye akileta fungu analeta kwa ajili ya mwanae peke yake. Kwa hiyo huyu anayebaki, huyu anabaki kaa vile yatima. Na msaada pekee anakuwa anautegemea kutoka kwa nani?
kwa mama yake.
Kwa upande wa mama yake. Kwa hiyo naamini inawezekana pia Gigi katika vitu anaopambana navyo ni kwamba hata siku nikipata mtoto mwingine tena asiwe na baba tofauti na huyo. Inawezekana akawa yupo kiuchumi vizuri, lakini ndio hicho anachokitamani kwamba watoto wangu wote siku akikaa akiniambia baba yetu yuko wapi, anakuja baba mmoja. Lakini sio anakaa watoto watatu, baba yetu yuko wapi, anakuja baba watatu tofauti. Kinakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Na kingine ni kwamba unajua hata mzazi kuja asitoe chochote kitu huwa inatokea kuna muda. Huwezi jua anapitia changamoto gani, au siamini kwamba hatoi msaada zaidi kwa upande wa mwanae. Siamini katika hicho kitu. Issue tu ni kwamba Gigi kila kitu anaona kama vile ni sehemu ya kuonewa kwa sababu anaishi na mtoto, si ndio? Lakini ingekuwa kwa mfano Hata yeye mwenyewe mtoto anakaa kwa babake, sio kwamba kila siku ambazo angekuwa anaenda kumuona mwanae basi lazima uende na chochote kitu. Kuna muda tu hata uwepo wako ni zaidi kuliko hiyo thamani ya pesa ambayo utakayoenda nayo pale.
Let's say labda upo kwenye situation kama hiyo, unaweza kwenda kwa mwanao hujabeba chochote kitu? Yaani unaenda kumwona mwanao au labda anaumwa, hata ndizi 200, 300, sawa, huna pesa, 500, eh?
Kikubwa enda kutengeneza bondi ya mapenzi. Ndizi na thamani ya mabusu.
Chungwa 200.
Ndizi na
Ukichukua ndizi moja, unajua kuna wakati wanawake hatutaki vitu vikubwa, eh?
Mm.
Yaani sio kwamba nataka uje na burungutu hapa, uje na briefcase ambayo imejaa manoti noti, no, lakini ile consideration tu.
Mm.
Mwanangu anaumwa, okay, anaumwa nini? Ana hiki na hiki na hiki na hiki. Daktari anasemaje? Anasema hivi na hivi na hivi, sawa. Anahitaji Panadol? Yes, anahitaji Panadol. Labda let's say ana malaria, anahitaji dawa za malaria? Yes, anazihitaji. Hazikosti hata shilingi 6,000 sijui.
Mm.
Yaani ukitoka na shilingi 10,000 tu, labda una 10,000, basi usinunue dawa. Panadol, chukua Panadol tu, dawa ya maumivu. Strip 10 kile shilingi 1,000. Si ndio?
Mm.
1,000. Unachukua na chungwa moja, ndizi moja na kipande cha nanasi shilingi 600. 1,600. Umemaliza.
Ila kiuhalisia hakutakiwa kweli aende mikono mitupu kabisa, kwa sababu kuna bili za kulipa.
Afu alienda na rafiki yake.
Yes. Kuna bili za kulipa, hakutakiwa kwenda. Kwa hiyo alimwachia mama sasa. Kwa hiyo ndio kila kitu kamwachia mama.
Kila kitu.
Kwa hiyo sasa sijui maybe at least
Na ukiongelea ile video mwishoni pale kuna sehemu anasema kwa maana utakuwa unakuja kila mara akiumwa. It means pia huyu mtu hata
Mm.
haendagi.
Anahitaji upendo.
kuonana na mwanae pia
Kweli.
Mm.
haonani.
Haonani.
Kwa hiyo ni issue nyingine tena. Well, mimi naomba ili nirejeshe kwako pia. Kwa hiyo unatizama sasa hivi. Ungekuwa na wewe umekutana na situation kama hii, ungeihandle vipi? Au hivi sasa hivi kama upo kwenye situation hii tayari kwamba wewe na baba mtoto wako au wewe na mama mtoto wako mmetengana, lakini mpo kwa ajili ya kumlea mtoto, nyinyi mnaendeshaje maisha yenu kwenye malezi hayo? Tunaenda kwenye segment yetu ya pili, barua yangu. Well, ni segment ya pili, ni barua yangu, na barua ya kwangu mimi binafsi Justa kwenda kwako wewe unayenitizama sasa hivi ni kufahamisha ya kwamba kupitia PMBet promotion yake ya Royal Win Plus inaweza kufanya wewe kuibuka kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier, Nissan X-Trail ama pesa taslim shilingi milioni 1 ambayo inagawanywa kwa watu watano tofauti. Cha kufanya ni kwenda kucheza mchezo wote ule wa kasino. Nenda kacheze slot ambayo unaipenda wewe, ambayo unaamini kwako wewe ni ina bahati, kwa kuanzia shilingi 500 tu mpaka Aviator ipo kwenye hii promotion.
Mm.
Nenda kacheza Aviator, nenda kacheza Seven Fruits, nenda kacheze Baki Fruit, nenda kacheze mchezo wote ule wa kasino unaofahamu wewe kupitia PMBet kwa kuanzia shilingi 500. Unaingia kwenye hii draw ambapo mshindi huwa anajishindia hizi zawadi. Na uzuri wa hii promotion ni kwamba zawadi zinatoka kila siku.
Ndio,
Yaani hakuna siku inayopita bila kutoka shilingi milioni 1, bila kutoka Nissan X-Trail ama kutoka Toyota Harrier.
bila zawadi.
Kwa hiyo kilichobaki wewe ni kwenda kucheza tu kadri ya unavyoweza. Muhimu usichezee pesa ya kula. Basi cheza kistaarabu.
Utaenda kumuona mtoto ukiwa huna kitu.
Sawa bwana. Kwenye barua yangu leo hii nina swali ambalo nataka kwa pamoja tulijadili. Swali linasema hivi: kwenye mahusiano ni nani anayetakiwa kuwa mkubwa kumzidi mwenzie? Na kama amemzidi, range ya muda gani ni proper? Tuseme. Na umri kweli unajali? Yaani kwenye mapenzi, when it comes to love, does age really matter? Yasinta, wewe limit yako ni ipi?
Mi
Kwanza unaweza aliyekuzidi au unaweza kudate na mtu uliyemzidi au yeye chini?
I say
Which is which hapo?
kwangu mimi sipendi mtu ambaye yuko chini.
Kwamba wewe umemzidi.
Kwangu mimi nataka yeye awe mkubwa kwangu.
Asante.
Mkubwa kwa miaka mingapi?
At least 5, inategemea, sometimes anataka kuzidi hata 7, lakini asiwe mdogo, yani zidi. Ehe, ingawa
Aha. Mwisho kabisa mkubwa.
mwisho ukubwa labda miaka 10, 5 mpaka 10 mwisho.
Okay.
Asiwe mkubwa sana, asiwe mdogo sana, awe hapo katikati.
Huku chini unakwepa tabaka gani?
Huku chini Kwa age yangu mimi nakwepa kuanzia miaka 20 kushuka chini.
Ah,
20 kushuka chini si.
kuanzia 25 kuja juu.
Ah, no. Mimi kwa sababu nina 30 kwenda juu. Kwa hiyo kuanzia 29 kushuka chini mimi hapana.
Yeah, hapana.
Ah, okay.
Hapana.
Okay. Yaani huwezi kabisa mtu na haijawahi kutokea kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye umemzidi umri.
Kweli sijawahi. Hapana, sijawahi.
Okay. Kwa nini?
Kwa nini? Wanaotokea sio wadogo.
Sasa kwa nini, yani kwa nini umejiwekea kwamba mimi kudate na mvulana ni mpaka wamezidi kuanzia miaka 5?
Yaani tafsiri yake,
Kwa nini umejiwekea hivyo?
Mi napenda mtu anizidi kwa sababu mimi nahisi mtu akiwa mkubwa kwangu kuna vitu atavifanya zaidi yangu mimi, ingawa sio lazima mtu ambaye ni mkubwa afanye vitu hivyo, hata mdogo anaweza, ila mimi napenda mkubwa kwa sababu naamini kwangu mimi naamini mkubwa anaweza kufanya kitu juu zaidi yangu mimi, mkubwa. Ila ingawa wengine wanasema mdogo pia anaweza, naona pia, lakini mi napenda mkubwa.
Okay. Mhm.
Anizidi.
yaani tafsiri yake milango migumu.
Milango migumu kivipi?
Milango migumu.
Kivipi? Milango migumu kivipi Juma? Mbona umeniacha?
Eh? Ah, kwambia kuanzia 35 na kuendelea.
Sijaelewa.
Yaani anataka milango migumu au?
Mi bado sijafika 35.
Ah. Aisee, kweli sina D mbili.
D2 mpaka nimeileta kwenye D8.
Juma, amekufungia milango.
Kanifungia milango ya Sinta bana.
Kwa hiyo wewe je?
Nataka nimtoe hofu ni kwamba unajua kuna kitu kimoja kwamba wanawake wanaogopa sana kutembea na watu ambao wamewazidi umri kwa sababu haamini kwenye IQ ya mtu ambaye kamzidi, si ndio? Anaamini akiwa na mtu ambaye kamzidi umri ni ngumu kumhandle pia kwenye baadhi ya mambo, maamuzi, especially nadhani kwenye hicho kitu zaidi, kwa sababu kuna aina ya wanawake ambao huwa wanapenda zaidi kutawaliwa na kuna wanawake wanapenda kuwa watawala. Kwa hiyo mtawala ni yule ambaye anahitaji kuwa na mtu ambaye atammiliki, umeelewa? Kuna wanawake wa design kama hiyo, lakini kuna mwanamke anapenda mimi mwenyewe kwenye safari yangu ya maisha lazima nipate mtu wa kufanyaje, wa kuniongoza. Ina maana kama atakuwa na mtu ambaye yuko chini yake, ni ngumu yule mtu kumtawala na kumuongoza nani, yule mwanamke. Japo si kwa wanaume wote, kwa sababu kila mmoja anakuwa na utashi wake. Kuna mwingine anaweza akawa na mwanamke ambaye mkubwa, lakini bado akamtawala vile vile, na yeye ndo akawa kila kitu, kwamba anachokipanga basi kinafanyika kwa wakati huo huo. Yeah.
What is your limit wewe unapomdate mwanamke kama ikitokea mwanamke amekuzidi umri?
Mi napenda sifa ya kuwa mtawala pia. Yeah, hata
Kwa hiyo
Hata kama ukiwa mdogo, mwanamke mkubwa.
kama nitakuwa mdogo pia.
ambaye anakuzidi miaka mingapi kwako wewe ndo limit?
Napenda
Kwamba huyu kanizidi sana.
uchakalamu mimi nilianza muda. Nakumbuka nikiwa form 3, mwanamke alikuwa kanizidi kama kwa miaka kama 30.
Amekuzidi miaka 30 au mwanamke alikuwa na miaka 30?
Alikuwa na miaka 30, mimi nilikuwa form 3.
Ehe. Alafu una miaka mingapi sasa?
Hapo si nilikuwa miaka si
16 tufanye 17.
no, nilikuwa na 18 sijui.
18.
Wewe nizidi kama miaka 12.
Yaani hata tukifanya una miaka 20, amekuzidi miaka 10.
Miaka mingi. Kuna mtu alikuwa ananiambia inabidi huko uachane napo kwa sababu anakuzidi joto pia.
Huyo ndo huyo.
Kisayansi sasa huko. Umeelewa?
Anaunguza mayai.
Umeona. Kwa hiyo sasa mbona cheka?
Sema kiuhalisia huyo ndo alikutoa, si ndio?
Hapana.
Sio huyo?
Hapana.
Okay. Maana nimesikia story nyingi sana za wanaume ambao wameletwa na muona. Yaani waloanzisha ni age go.
Wakubwa. Lakini sasa umeona huyo? Mimi ndo nilikuwa namtawala sasa.
Ah?
Yaani mimi nilikuwa nikipiga simu.
Pamoja na utoto wako.
Na nakumbuka kipindi hicho nilivunjikaga mkono. Kwa hiyo unakuta weekend napeleka nguo zangu zinaanza zinafuliwa, zinapigwa pasi, jioni narudi nazo. Umeelewa?
Hapo unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa kwetu huko, nasoma.
Kwa nini hivyo vitu ulikuwa usifanyie nyumbani unabeba unampelekea yeye?
Ile nyumba nilikuwa nakaa hapakuwa, yani ni kwetu lakini kwa ndugu. Mimi nimesomea Shinyanga lakini nyumbani kwetu si ni Tabora. Kwa hiyo kwa ndugu tena unajua kumpa ndugu nguo zako akufulia ilikuwa ni ngumu of course. Kwa hiyo yeye alivyoona mimi nipo kwenye hiyo situation akawa ananiambia nguo vipi inakuaje? Nikamwambia da, Ngumu kweli kufua kwa mkono mmoja. Kwa akaniambia basi weekend huo nazileta asubuhi mapema, zinafuliwa, zinapigwa pasi, unarudi nazo.
Unampelekea. Okay. Alikuwa anakupa na hela za nauli nini?
Ukiwa sometime tulikuwa tunasaidiana.
Mnasaidia nini Juma wewe mwanafunzi? Juma mnasaidiana nini wewe ni mwanafunzi?
Hauwezi ukasema kwamba ulikuwa unapewa moja kwa moja. Of course alikuwa ananizingatia kwenye baadhi ya mahitaji hapa na pale. Umeona?
Umesema ulikuwa na miaka mingapi?
18.
18.
Labda mi ningemuuliza Juma, ni yeye alikuanza au wewe ndo ulimwanza, ulimpenda?
Mimi ndo nilimtongoza kwa sababu unajua balehe zinapoanzaga.
Ila lakini ulikuwa unaenda pale kwa sababu kuna kitu kilikufanya ukaenda kwake.
Hapana, mimi nilikuwa naamini kitu kimoja, nikitembea na mwanamke ambaye kanizidi umri, kimawazo tutakuwa sawa. Kwanza nilikuwa sipendagi usumbufu.
Kwamba wewe ulikuwa unajiona ni mtu mzima?
Yaani mimi nimeanza kuwa na akili ya kupevuka kabisa hivi nikiwa mdogo sana. Huwezi amini.
Ulikutana na nini?
Basi tu katika vitu, ngoja.
Unajua watoto hawakuagi, yani
Mimi mpaka
ukiona mtoto anaambiwa huyu ana kile kiutu uzima, sio sifa hiyo. So yani sio sifa nzuri kabisa.
ngoja sasa nisikilize. Mimi hata shule nilosoma sijawahi kudate na binti hata mmoja. Sekondari sijawahi kudate hata mwanafunzi hata mmoja. Kwanza wote nilikuwa nachukulia kama bado watoto.
Huko na mama unaona.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa ni kwamba mimi nilikuwa naamini kuwa naye hivi atanipa changamoto, lakini pia kuna muda tutakuwa tunabishana hata kwenye mitizamo. Anaweza akaleta hoja nikaikataa, lakini nikampa pointi zangu pia akanielewa. Nilikuwa naona mabinti wengi kama ni sehemu ya mimi kulose na sio kugain chochote kutokea kwao. Kwanza wasumbufu, kitu ambacho nilikuwa sitaki nikione kikinitokea kwa asilimia kubwa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kutafuta mwanamke ambaye kanizidi umri, nikiamini kwamba kimawazo tutakuwa sawa. Na ilikuwa pia inatokea pia.
Hivi pale ambapo linapokuja swala la ndoa sasa, kwamba mtu mdada au mkaka yupo tayari kuingia kwenye ndoa, anatakiwa consider umri pia kuangalia.
Kwenye ndoa umri unamata.
Eti Sinta, kwako pia ina matter kwamba mimi sasa hivi, let's say mimi hapa Justa sasa hivi sijaolewa, nafikiria niingie kwenye ndoa, nitakiwa ni consider, yani kati ya zile qualities zinazoangalia umri pia na yenyewe natakiwa ni consider.
Umri ni pale pale, huwezi kupingana hicho kitu.
Okay.
Lazima.
Na pale mtu anapotaka kuingia kwenye ndoa, ipi itakuwa ni option nzuri? Mwanamke kuwa mkubwa au mwanaume kuwa mkubwa?
Mi narudi pale pale ni kwamba kwangu mimi lazima mwanamume wa mkubwa, ila kuna ambao wanapenda yeye vyovyote, umri kwake sio shida, ile mradi wanapendana, ila kwangu mimi lazima mwanamume mkubwa.
Okay.
Pagumu hapo.
Wewe je?
Nikwambia toka mwanzo pagumu.
Kuna vigezo vingi.
Mimi umri lazima mwanamke ni mzidi kidogo. At least hata miaka 3.
Kwenye kucheza cheza huku mwanamke akiwa mkubwa fresh, ila kwenye ndoa
Huku uangalii, huku kwenye kucheza cheza uangalii. Ila ukiwa kwenye ndoa sasa ni sehemu ambayo wewe kutuliza akili sasa. Hapa natakiwa nichague chaguo gani. Inawezekana mimi mke wangu ndo yani kwenye maisha yangu kudate na mwanamke mdogo zaidi mimi ni mke wangu ambao nimemzidi umri miaka 5.
Umemzidi miaka? Umemzidi miaka mingapi? Miaka 5. Juma una miaka 25 sijui. Ina maana mke wako ana miaka 20.
Subhanallah. Just na miaka 25 mimi.
Sawa bwana, mimi naomba pia hili nilirejeshe kwako wewe unayetazama pia. Umri ni kigezo kikubwa cha kuangalia pale ambapo mwanamke na mwanaume wanaanzisha mahusiano au wanaingia kwenye ndoa au wapo kwenye mahusiano tayari. Umri una vigezo hivyo vya kuangalia, lakini vile vile mahusiano yako wewe ambao uko nayo sasa hivi, nani mkubwa kuliko mwenzie? Drop your comment. Alafu tuende kwenye segment yetu ya mwisho tumalizie question and games. Yes, kama kawaida ni segment ya mwisho question and games, na tunagawana maswali, kila mtu swali aliloliokota ndio hilo ambalo anatakiwa kulijibu. Yasinta, kuna kuwaga na maswali ya ajabu humu, jiandae kisaikolojia. Kila mtu aokote la kwake. Na tutaanzia huko huko kwa Sinta. Mungu nisaidie.
Tusomee swali ya Sinta.
Vitu gani ni vigumu mno kumsamehe mwenza wako? Akinisaliti.
Haikusaliti.
Akiwa na mahusiano mengine, endapo mimi bado niko naye. Yaani niko naye alafu ana mahusiano mengine.
Haujawahi kumsamehe mtu aliyewahi kusaliti?
Yaani huwaga na kinyongo kibaya sana, huwaga nawaza, nafikiria imekuwaje? Kwa nini alienda? Kwa sababu gani? Yaani kakosa nini?
Kakosa nini?
Nina nini? Yaani kila nikifikiria, yaani to be honest, hata nitakupo sina amnaye kiukweli. Kutoka moyoni, yani nawazaga, yani kurudi nyuma nawaza sasa itakuwaje? Hata kama nikimsamehe, atatafuta mwingine, atasema okay sawa basi yule nitamwacha sijui nini. Si unajua wanaume anaweza akawa na kijiji chake lakini ajifanya kwamba wewe ndo wewe sijui nini, umeelewa? Yaani nawaza, yani kurudisha moyo wangu nyuma waga ni mgumu sana.
Ngumu.
Yaani moyo wangu ni yani ni vile vitu vinavyokuwa vinanirudia, ilikuwaje?
Naweza kujiuliza walianzia wapi?
Alimwambia nini? Ehe, alianzia wapi? Mbona nilikuwepo?
Hivi alivyonishika mimi naye ndo alimshika hivyo hivyo.
Of course, lazima
Wanakuwa tunakuaga nayo hiyo.
Yeah.
Nawaza inasema kwa akinipa kitu au akifanya kitu na kule ndo vile vile.
Na kule anafanya.
Hapana, siwezi kurudi. Itaniuma lakini
Mikato nayopewa ndo nakula anatoa vile vile.
ni kweli hivyo inakuwa yapo, yani inatokea. Kwa hiyo itaniuma, tumeachana lakini itaisha. Ni kitu tu cha muda lakini kusamehe nawazaga sana.
Juma, tusomee swali lako.
Swali langu jepesi leo. Umepanga kuwa na familia ya watoto wangapi?
Wacha we. Ehe, a dad of one, tuambie. Kuna wengine tuwatarajie?
Sasa hivi kuna mmoja, Mwenyezi Mungu akijalia kheri, wawili.
Vibeseni tuandae vingapi? Wawili tu?
Yaani wewe watatu.
Yaani wawili watatu.
Okay.
Nikajua wawili tu, nikasema Juma, mbona niangusha?
Na Mungu akijalia pengine wanaokuja hao wawe mabinti tu.
Insha Allah. Unataka mabinti wawili eh?
Unataka mahali tu wewe.
Mabinti wawili.
Okay. Sawa, mimi swali langu linasema hivi. Una tabia kukagua simu ya mpenzi wako?
Toba.
Hii tabia mimi sina kabisa. Afu jana tu nilikuwa naongea naye. Yaani jana tu nikamwambia ni kuna siku sijui ilikuwaje tukaanza hii mada. Nikamwambia kuna siku tulikuwa tumekaa sebuleni, akanyanyuka simu akaiacha mezani bila kuiloka, akanyanyuka akaenda chumbani. Akaniuliza ulifanyaje, uliipitia? Nikamwambia ningeipitia tungekuwa hapa sasa hivi. Nilichofanya mimi nilinyanyuka nikaiminya pembeni chap. Sitaki shetani ilinipitie lolote.
Au unakuwa unamwambia kuna siku nikishika simu yako.
Ehe, sasa baadaye nilikuja kumtania nikawa sijui nafanya nini, afu nikatokea tu nikamwambia password ya simu yako ni ngapi? Akanishangaa akaanza kucheka kwa sababu yani sio kawaida yangu. Kwa hiyo vile nilivyomuuliza vile akasema vipi yani imekuwaje?
Akashangaa.
Katika moja ya mahusiano yangu ambayo yaliwahi kudumu ni uhusiano ambao tulikuwa tushikiane simu. Kwa hiyo lile uhusiano likanifanya kama nataka kusurvive kwenye mahusiano, simu is a no go.
Usiposhika simu kweli mnaenda. Yaani ukishika tu simu ndo shetani anapoingiaga.
Ai, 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 ai.
Sio kwamba hamna mambo, wanayo mambo mengi, lakini as long as anakuheshimu, anakupa muda, sijui kila kitu nini, usishike simu yake.
Simu hapana kwa kweli.
Simu ni shetani.
Sema nyie mnaweza ila sisi hatuwezi.
Hata mimi kwangu ashiki.
Usiku waga akuwekei fingerprint kwenye kidole.
Simu yangu nimetoa.
Unatumia simu gani? Unatumia simu gani?
Na hii iPhone haina fingerprint lakini
Hiyo fingerprint kwanza unatumia simu gani Juma?
Kwa Juma isha kukuta nini? Una experience.
Hapana. Nasikiaga kesi nyingi sana unakuta mtu kalala, kaamka, kachukua simu ya mkewe, kachukua kidole kaeka pale.
Kachukua kidole.
Kwanza mimi kabla hata sijaanza kuishika hiyo simu, kwanza mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Yes, inakuwaga hivyo.
Siwezi.
Yani always, kwa sababu hata mimi mfano mimi hiyo siku iliyoachwa najijua kabisa hii simu siwezi kuikagua.
Nahisi tu nitakuta kitu.
Lakini the moment nimeona iko tu iko open pale, mapigo ya moyo yakaanza tik, tik.
Mapigo ya moyo
Kwa sababu hapo kulikuwa kuna upande unaniambia angalia, mwingine usiangalie, angalia usiangalie.
Usiangalie.
Lakini nikasema hapa ili nisishawishike ni kuiwahi ni bonyeze pembeni, ila hata kama nasema niangalie tayari nishai.
La sivyo.
Hapana kwa kweli.
Sisi Sisi nahisi waga tunakuwa tuna kimuhemuhe zaidi.
Cha kukagua, eh?
Cha kukagua, yes.
Cha kukagua.
Wanaume wako hivyo.
Mimi anashtukizaga once in a lifetime.
Ila inategemeana pia mpaka mmefikia mwanzo, huku mwanzo mmeanzishiana tabia gani ya kushikiana simu au kila mmoja kuwekeana mipaka kwamba hakuna kushika simu ya mwenzake.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani iko hivyo zaidi.
Ingawa kwa wanaoshika watakuwa na uhakika zaidi. Kwa hiyo kama mnaoshika, endeleeni tu kushika.
Na yako ikishikwa usikatae.
Hiyo ndio yaani uzuri wa kushika, mshikiane wote.
Na bahati mbaya wage inakujaga kwamba mtu anataka kushika simu yako pale ambapo hutarajii.
So
Yaani kama una vimeo vingi hivi ndo sikio unaanza ya ndo na
Ndo pale anapovikuta sasa, si kwamba hujatarajia.
sasa hiyo ni kwa watu ambao hawashikiani. Hiyo ndo mbaya.
ehe.
Hiyo ndo mbaya. Ila kwa watu wanaoshikiana, muda wote simu iko clean. Ukifanya tukio ni hapo hapo unalifuta. Yaani ukifanyia fanya hivi hapo hapo umedelete.
Kwanza inbox haina kitu.
Unaikuta
Wanaoshikiana inbox hamna kitu.
unaikuta empty. Kwa hiyo sijui upite gallery, kila kitu kisafi.
Hamna kitu.
Lakini kwa ambao tushikiane, Mungu. Hamna bwana. Hamna kitu.
Simu zinavunja sana mahusiano.
Yeah.
Sana, sana. Sawa, sisi tumemaliza hivi by the way leo. Shukran sana kwa ulikuwa pamoja nasi tangu tumeanza mpaka sasa tumefikia tamati. Tukutane tena Jumatano, lakini nikufahamishe tu ya kwamba PMTV tuna application ambayo unaweza kuidownload on iOS pamoja na Android. Download PMTV ili uweze kufaidika na kila kitu ambacho tunakuwekea huko. Utaipata YouTube channel yetu, utaipata website yetu na utapata mataarifa tofauti tofauti ambayo tunakuwekea kupitia PMTV. Kikubwa ni kusubscribe YouTube channel ya PMTV Tanzania. Tukutane tena wakati ujao. Bye.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.